Homa ya nguruwe ni ugonjwa unaoathiri nguruwe, na ugonjwa huu husababishwa na virusi vinavyoitwa African Swine Fever Virus. Virusi hivi mara nyingi huwa vinakaa kwa nguruwe pori au ngiri, ambako ngiri hawa hawaugui, lakini inapotokea virusi hivi vikatoka kwa nguruwe pori vikaja kwa nguruwe wa kufugwa, huweza kusababisha matatizo makubwa sana, ikiwa ni pamoja na kufanya nguruwe wale waugue kwa wingi na waweze kufa kwa wingi. Virusi hivi hutokaje kule kwa nguruwe pori? Mara nyingi kwa njia ya mashirikiano kati ya nguruwe wa kufugwa na nguruwe wa pori. Mashirikiano hayo yanatokea pale ambapo nguruwe wa kufugwa wanafugwa kwa njia ya huria. Maana yake wanakuwa hawajafungiwa kwenye mabanda. Lakini pili, wakati mwingine nguruwe pori hawa wenye ugonjwa au wenye maambukizi wanaweza wakatoa vinyesi vyao, na vinyesi vile vikaambukiza maji au vikaambukiza malisho ambayo yakichukuliwa na kuletwa kwa nguruwe wa kufugwa huweza pia kuingiza ugonjwa kwenye nguruwe wetu. Lakini tatu, virusi hivi vinatoka kwa nguruwe pori pia kwa njia ya uwindaji. Tunajua kabisa jamii nyingi za Watanzania wanajishughulisha na shughuli za uwindaji, na mara wakiwinda nguruwe pori wakamleta kitoweo chake kikatumika kwa matumizi ya binadamu, na masalia yale yakaachwa kuzagaa kwenye mazingira au yakatumika kulishia nguruwe wetu wa kufugwa, ugonjwa huweza kuingia. Na nguruwe aliyeambukizwa vimelea vya homa ya nguruwe huweza kuonyesha dalili mbalimbali. Miongoni mwa dalili ambazo nguruwe wa kufugwa anazionyesha ni pamoja na kupata homa kali, na ndio maana ugonjwa unaitwa ni homa ya nguruwe. Homa hii huweza kupandisha joto la mwili kutoka nyuzi joto 38.5 mpaka 39.5 ambalo ndio nyuzi joto za kawaida za nguruwe, mwili wa nguruwe, mpaka kufikia nyuzi joto 42. Nguruwe huyu mwenye hiyo homa kali, ngozi yake hubadilika. Mara nyingi nguruwe huwa na ngozi nyeupe, hubadilika na kuwa ina damdamu zilizovilia, hasa sehemu za masikio na sehemu za miguuni, sehemu za kwenye mkia, na wakati mwingine rangi ya ngozi hubadilika, si tu kuwa nyekundu, lakini wakati mwingine ule wekundu unakuwa na ubluu ndani yake. Wakati mwingine hudondosha mate, wakati mwingine nguruwe huyu anaharisha. Nguruwe aliyeanza kuonyesha dalili za ugonjwa huweza kufa ndani ya masaa 24 mpaka 48 tangu dalili za ugonjwa zinapoanza kujionyesha. Na hivyo tunashauri sasa kwamba mizoga yote inayotokana na nguruwe ambaye amekufa kwa ugonjwa haitakiwi kutumika kwa matumizi ya binadamu, kwa sababu kwa njia ya kula maana yake ni kwamba kitoweo kile kitaweza kusambaa mtaa mzima, kijiji kizima, au kata nzima na hata wilaya nzima. Lakini sheria ya magonjwa ya wanyama namba 17 ya mwaka 2003 pamoja na kanuni ya uchinjaji wa mifugo ya mwaka 2007 inatoa bayana aina gani ya wanyama wanaotakiwa kuchinjwa na uchinjaji wa wanyama ufanyikeje. Lakini zaidi ya hapo, inazuia kula nyama iliyotokana na mnyama ambaye hajachinjwa au kula nyama iliyotokana na mnyama ambaye ni mgonjwa.